Himiza usafi, tukizingatia nyumba zetu ziko barabarani. Kwa hiyo mimi naomba, nimesema nije mwenyewe niache kazi zote za ofisi nije niwaambie, lakini hivyo mkiwaambia wawapa siku 2 kuhakikisha mazingira yetu ya nyumba zetu ni masafi. Halafu huko nyuma kuna mfereji, mfereji ambao unatiririsha maji. Maji yale yanakuja zake mpaka huku kufanya tope, kufanya uchafu. Kwa hiyo kama tunaweka mfereji wa nje, tuchimbe shimo, maji yaingie shimoni. Tumefahamiana Kiswahili? Kwa hiyo mimi nimesema nifike niwaambie hiyo elimu, niwape elimu ambayo ndani ya siku 2 tutakupitieni tena. Kama sijapita mie, watapita wenzangu. Tuhakikishe tunashirikiana kwa pamoja kufanya usafi. Tumeelewana hivyo? Tusije tukakerana, maanake sote ni ndugu, au sivyo? Maana nikija hapa tukianza kukerana itakuwa sivyo. Lakini nimesema tuje tutumie siasa zaidi, elimu zaidi, kuwataka sote tusimamie maeneo usafi. Nyumba ikiwa safi, sifa ni yako. Mwenye nyumba wewe ndo unapata sifa. He, nyumba kwa Bi Fatuma, he, nakwambia hakutojinzi. Lakini kuna liona lile chaka, kunziona zile tope, huna hata pa kupita mpaka uchupe, hivyo sivyo. Kwa hiyo tuna mkakati maalumu wa kuhakikisha ndani ya wilaya aliyekuwa hajachimba shimo achimbe shimo, aliyokuwa hajachimba choo achimbe choo. Kwa hiyo tunakupeni siku 2. Lengo kubwa ni kuzuia maradhi ya mlipuko, si chengine. Kuzuia kipindupindu na maradhi yote ya mlipuko mnayoyajua yanayoweza kusababishwa na uchafu. Basi sisi ndo tuna lengo hilo. Hatupendi kuona ndani ya wilaya kuwa kuna mlipuko ambao unaanzia kwetu. Sasa hili lazima tushirikiane kwa pamoja, baina ya sie serikali na wewe jamii. Kwa hiyo siku zenu ni 2 tunawapa za kufanya usafi. Naona bwana mkubwa akija atakuja na sheria yake, ndani yake ina faini ya kulipia 50,000. Unalipa 50,000, hizo hazina nenda uje. Sasa kwa kuepusha yale, fanya usafi. Tumefahamiana hivyo? Mfereji uchimbie karo, maji yaingie karoni. Tena hilo karo ulifunike ili maji yakitiririka yatiririke mule kwenye karo. Na wenye wao wana utaalamu, wanasema yale makumbi yale unapoyazika ndani ya shimo yale hayajazi maji. Kwa hiyo tufanyeni hivi. Sisi tuna slogani yetu inasema, ondoa muhali ndani ya Micheweni, nyumba ni choo. Nyinyi vyoo alhamdulillah munavyo, lakini mna karo sasa mnazozitiririsha. Kwa hiyo naombeni sana mujitahidi na hili. Haya, asante. Siku 2 mnanipa mrejesho.
Tupo kwenye kamati ya uratibu wa afya, maji na usafi wa mazingira. Hii ni kamati kiongozi na inaongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni, ikiwa imekusanya sekta tofauti ambazo tunapita kwa wilaya yetu ya Micheweni ili kuhakikisha afya, maji na usafi wa mazingira yanakuwa yako salama kwa binadamu wanaoishi kwenye wilaya ya Micheweni. Hili ni miongoni mwa mikakati ya kupunguza na kumaliza kabisa kipindupindu, lakini pia na maradhi ya milipuko ikiwemo malaria, kwa sababu maji haya yaliyotuama yanaweza yakazaa viluilui ambavyo vinaweza kusababisha mbu wanaosababisha malaria. Lakini pia maji machafu pia yanaweza kusababisha maradhi ya milipuko ikiwemo kipindupindu. Anaweza akaja mtoto akachezea hapa ama akanywa maji haya ambayo tumeyaona hapa. Maji haya sio safi na salama, ni maji taka ambayo yamesambaa kwenye kijiji hichi cha Kifundi, kwenye shehia ya Kifundi. Sasa lengo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshalisema kwamba ni kusimamia kuhakikisha wilaya yetu ya Micheweni inaondokana na maradhi ya milipuko. Kama slogan yetu inavyosema, ondoa muhali wilaya ya Micheweni, nyumba ni choo, si choo tu, lakini choo kilicho bora, lakini pia na mazingira yasafishwe ili tuepukane na maradhi ya milipuko. Maoni yangu kwa jamii, hususan hapa kijiji tulicho, kijiji cha Kifundi, shehia ya Kifundi, na waasa waendelee kusafisha mazingira na kudumisha usafi, kwa sababu ni moja kati ya mambo ambayo yatapunguza na kumaliza kabisa maradhi ya milipuko ikiwemo kipindupindu.